Hujambo mpenzi msikilizaji, karibu kwenye kipindi hiki cha leo. Kwenye kipindi hiki tutaangazia methali na maana zao. Msema husahau, msemewa hasahau. Maana ya methali hii ni mwenye kusema husahau aliyoyasema, lakini mwenye kutaja kwa ubaya hawezi kabisa kuyasahau. Inatumiwa kutukanya dhidi ya tabia ya kuwasema wenzetu kwa ubaya, kwani hali kama hiyo huja kuzaa uadui usiokwisha. Msasi haogopi miba. Maana ya methali hii, awindaye haogopi kudungwa na miba. Inatumiwa kutuhimiza kuwa tukitarajia mafanikio lazima tuwe na ujasiri wa kukumbana na matatizo yoyote yatakayotokea katika kazi zetu. Moyo wa mwanadamu hautosheki wala hauna shukrani. Ina maana kwamba binadamu mara nyingi hana kuridhika na kile alicho nacho na daima hutamani zaidi. Pia inamaanisha kuwa watu mara nyingi husahau kushukuru kwa yale walionayo na badala yake hulalamikia yale wasiyoyapata. Hutumiwa kuwaonya watu wanaolalamika hali ya wenzao kukosa shukrani kwa wema waliowatendea. Moyo mui harabu ya unyumba. Methali hii ina maana kuwa mtu mwenye moyo mbaya wa kuchukia na kukasirikia watu hawezi kudumisha ndoa au nyumba yake. Hutumiwa kutufunza umuhimu wa kuvumilia na kusameheana katika maisha ya watu wanaoishi pamoja. Moyo wa kupenda hausemezeki. Methali hii ina maana kuwa ni vigumu kubadili mawazo ya mtu apendaye mtu au kitu, kwani hana macho wala masikio na ni vigumu kusikia ushauri wowote. Inatumiwa kutufunza kuwa haiwezekani kumwelezea mwenye kupenda kitu akiache eti kina madhara au hakimfai. Mimba ya mwanaharamu huingia mara ya kwanza, ya pili ni kusudi. Methali hii inamaanisha kosa si kosa ikiwa ni la kwanza bali ni bahati mbaya. Jingine ni kujitakia. Hutumiwa kuwaonya watu wafanyao mambo maovu mara kwa mara na kudai ati ni bahati mbaya. Mguu mtembezi haukosi mwiba. Maana ya methali hii ni mguu unaotembea tembea haukosi kudungwa na miiba mara kwa mara. Hutumiwa kutufunza kuwa mtu mwenye kujitaabisha kutafuta mali hakosi kukabiliana na hali ngumu ya matatizo ya kila aina katika juhudi zake na hafai kufa moyo. Mguu haushukuru mkono. Ina maana kuwa ingawa mkono huweza kuusaidia mguu kwa mambo mengi, mguu husahau kuonyesha shukrani kwa fadhila hiyo. Hutumiwa kutufunza kuhusu watu wanaokosa kuonyesha shukrani wanaposaidiwa. Mchomwa mwiba hawi mtembezi. Haifai kuogopa kufanya kazi ambayo umenuia kuifanya ati kwa kuogopa kudhurika. Hutumiwa kumpa shime mtu aliyedhamiria kutenda jambo fulani kuwa asihofu athari zake. Mchoma hindi huanza na la kwake. Methali hii ina maana kuwa mtu hufanya kitu cha kumfaidi kwanza kisha akawasaidia wengine. Hutumiwa kutuhimiza kujishughulikia kwanza kisha tuwashughulikie wengine, kwani huo si uchoyo. Maskini haachi kujisaga. Maana ya methali hii ni kwamba ikiwa hauna kitu daima utajikakamua kukipata. Hutumiwa kutuhimiza kuwa tusiwe wazembe bali tufanye kazi kila mara kwa mara kwa bidii. Kinga ni bora kuliko tiba. Ina maana kuwa kuzuia chanzo cha jambo fulani ni bora kuliko kulitatua baada ya kutokea. Hutumiwa kutuhimiza kuwa na tahadhari ya jambo mbaya kwani huenda utatuzi wake usifaulu. Kinolewacho hupata. Ina maana kuwa kisu kikinolewa hupata makali. Hutumiwa kutuhimiza kufanya jambo kwa kujibidiisha bila kukoma kwani huzalisha matunda mema. Kipimo upimiacho utapimiwa hicho. Mambo uwatendeao wenzako utatendewa vivyo hivyo. Hutumiwa kuwaonya watu ambao hutendea wenzao maovu. Kipele cha mwana uchungu wa mama. Watu wanaohusiana kiurafiki au kiukoo hawana budi kushughulishwa na shida inayomkabili mmoja wao.
Hutushauri tusiwapuuze marafiki au jamaa zetu wakiwa katika shida.